Chefu. Utahama mu. Ushafahamu eh? Uking'ang'ania utahama. Mimi ndo baba mwenye nyumba nitakuhamisha. Alafu isitoshe usinifatefate eh? Mimi Mzanzibari na uwezo wa kugeuza mchana ukawa usiku, usiku ukawa mchana. Nikasema mvua inyeshe ikanyesha, nikasema isinyeshe isinyeshe. Ushafahamu eh? Usinivavanye bwana. Kwa nini unataka kunipanda kichwani mie? Ala.
Hebu nitizame, kwani mimi nina kasoro gani? Hebu niangalie vizuri. Kama kuzidi wewe umenizidi labda miaka mitatu, miwili. Naye tunaendana. Na mpaka kuhusu mambo ya Zanzibar, na mimi michuzi ya papa napika. Utapata vyote. Nini shida? Wewe uko single na mimi niko single. Tatizo nini? Unakaa unahangaika hangaika kicha mchele sijui kitu gani. Shangaa. Nini shida? Nitakupa michuzi ya pwani.
Chefu. Ah, nitakupa michuzi ya pwani. We galibovu na mie galibovu nakwambia. Hapo ndo umenichefua. Nishakwambia mie. Kwani tuwalazimishana? Kwanza utahama. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili nitakufanyia kitu usisahau wewe. Usinione hivi na makeke mie.
Watu wanakusikia.
Watu wanasikia nini? Eh? Sitaki wana. Using'ang'anie, sitaki mimi. Nitakufurahisha mimi.
Nenda kwa kusinitisha na kikofia chako kwa
Nakwambia nitakufurahisha.
Na mimi pia nitakufurahisha vile vile. Kama wewe mtu mzima na mimi mtu mzima mwenzako. Nyo! Una haya wala hujui vibaya. Angalia sura yako kama nimemsamia. Analinga. Unalinga nini? Unalinga kitu gani? Kwa kijumba gani nacho tena unafanya mna nyumba? Kwa taarifa yako baba yako mchawi. Na mtaa mzima hapa wote tunajua baba yako mchawi, baba yako chumauleti. Kwenye kile kikapu anafuga nyoka baba yako ndani na majini. Chumauleti baba yako mchawi. Na hakuna sogo, lakini ipo siku yake tutakuja kumchana live. Tumemchoka. Hela zetu hazikai kwenye vibubu. Afya anapita na vidokoa dokoa. Mnakula nini? Mnaishi vipi? Ana kazi gani baba? Mtu anatembea na kikapu pie pie pie, anakusanya vihela vya watu kwenye nyumba za watu. Tumemchoka baba. Mchawi. Angalia sura yake. Na utake usitake, ipo siku utaniita mama. Niangalie vizuri unimalize. Yes.
Asalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Mzima. Wallahi kuna mtu hanikela, hanisumbua, hanikeleketa hapo. Hanivavanya. Eh? Sina raha, sina amani. Kwa nini ati? Sasa nataka nimkomeshe. Nataka nijue mie nani. Unafahamu eh? Ehe. Nataka awe anakaa anaumwa, mara kidonda, mara pele, mara punye, mara jipu, vihoma vya hapa na pale, mpaka watu waseme ana ngoma, ana ngoma, walai hatopona.
Hiyo sio kazi yangu. Kazi yangu hapa ni kuleta hela tu.
Nishasahau mie.
Sasa anafanyaje mie? Maana nikeleketa ati.
Hapo dawa yake ni ndogo, kumchukulia vihela vyake.
Wanikosha mie, wanifurahisha katika siku ambazo umenifurahisha leo. Kumchukulia maokoto yake ati. Ndio, sasa ni hivi ninachotaka mimi sasa. Ndani kwake mle hela za vikoba wakomba, hela za mchezo wakomba, hela za mboga wakomba. Ushafahamu eh? Hela mezani kaiweka tu hapo, akaenda kirudi hakuna. Alafu kule kwenye kibiashara chake kule pia uende kazichukue. Nataka nimvavanye nimkomeshe safari hii. Mama Saidi kuishi naye babuji.
Usijali, atakuja kulalamika hela zake zinapotea.
Umepigaje hapo?
Atakuja kulalamika hela zake zinapotea.
Walahi silima na tamba. Ndio. Hapo sasa ndo atakoma sasa, atajua mimi nani Mpemba nani. Wanikosha sana ati. Basi nenda kufanya shughuli zako, yatosha. Wala kanipa suluhu. Nilikuwa nahangaika nafikiri namfanyaje huyu mwanamke anikeleketa anikela mia hansumbua. Kumbe dawa yake ndogo kunichukulia maokoto yake. Watu watutulii, wakisamvu wala nyama, wanyama wala kisamvu. Kuishi naye Mama Saidi, nehi nehi babuji.
Pesa yangu utairudisha. Hivyo vyote vile.
Tutaonyeshana. Wewe vipi wewe, usinibabaishe bwana wewe.
Sawa, tutaonyesha. Nikupe kitu gani?
Umekaa sina amani hapa sokoni ni wewe.
Umekaa hapa na vimboga mboga vyako kumbe tunauleta.
Bwana nenda.
Sawa, mimi naondoka, lakini nitafanya chochote.
Nikajua ugomvi.
Nitafanya chochote ninachokijua mimi na pesa zangu nitazitoa. Sikwachi ng'ombe. Mwizi mkubwa. Yo. Nazi mkuna kwa mbuzi.
Mzima ovyo. Kuharibiana siku tu hapa saa hizi. Wewe vipi? Sasa unabishana naye yule wani?
Nimemchoka yule mwanamke shetani. Yaani mimi naenda kuhangaika huko, naamka alfajiri. Nakuja kutafuta riziki kwa ajili yangu na familia yangu, anakuja anachukua pesa zangu kirahisi rahisi tu. Yaani nimechoka na sio siri.
Mtu kama yule wewe upishani naye, anakupoteza sauti. Sikia nikwambie kitu. Mimi kuna sehemu nataka nikupeleke. Yaani huyo bibi yangu huyo kiboko wa matatizo, watu jeuri kama wao. Ehe.
Shoga yangu nipeleke.
Subiri jioni.
Sasa hivi tege alilale mdogo wangu, mzee ungejua amenikoa hapa. Nimechoka mdogo wangu, twende unipeleke, nimechoka. Naona jamaa hicha kweli pesa hivi rahisi rahisi jamani. Mama nipeleke mdogo wangu.
Sawa, haina shida. Mdogo wangu, angalia basi hapa, natoka mara moja.
Ovyo. Na huyo mpambe wako nenda, nendeni huko nyi washamba wakubwa nyie.
Dada, subiri kwanza.
Vipi tena?
Nimebanwa mwenzangu, nimeshikwa. Naona kama nataka niliachie.
Tena na ujio wenu mimi niliujua mapema sana. Nimesema kwa heri kwenda, unanielewa? Kwenda uliokuja naye mimi sitaki kutibiana naye, nasema mkwende. Haya, mkwende. Nakuja kucheza cheza hapa eh. Hapa sio mahali ya kuchezeana hapa. Mimi hapa nakutaka kujaribiwa jaribiwa. Kama nakuja hapa ukuje binadamu, lakini kama nakuja na majaribu haya yataondoka yote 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 yatakwenda. Mimi hata hapa nataka kucheza. Haya.
Vipi tena?
Mwenzangu subiri kwanza, mkojo umenibana tena.
Wewe kama una festula.
Subiri kwanza, subiri kwanza maana